Winfrey Owino, KTN, Nairobi.
Kwingineko, kadri muhula wa pili unavyoendelea, shule kote nchini zinakumbwa na matatizo makubwa kutokana na kucheleweshwa kwa mgao wa fedha, huku ahadi za serikali za kutoa fedha hizo kwa wakati zikibaki maneno matupu. Hali hii inazidishwa na mapungufu makubwa ya bajeti, jambo ambalo linatia shaka dhamira na uwezo wa serikali kufadhili kwa ufanisi programu muhimu za elimu katika ngazi zote. Ann Musungu anaarifu zaidi.
Takribani mwezi mmoja tangu kuanza kwa muhula wa pili wa shule, taasisi nyingi za elimu bado zinakumbwa na changamoto ya kucheleweshwa kwa mgao wa fedha za usimamizi wa elimu shuleni. Licha ya Wizara ya Elimu kutoa ahadi mara kwa mara kuwa fedha hizo zingetolewa kwa wakati ufaao.
Last week, we had not received the capitation. We are not sure about the coming week, whether it will be there or not, although it is our expectation that it will be in our accounts by next week.
Chama cha walimu wa shule za sekondari KUPPET kimesisitiza kuwa ucheleweshaji huu unadhoofisha pakubwa utoaji wa elimu bora na kulemaza utendakazi wa shule hizi.
In capitation means that the delay of effecting service delivery.
Kulingana na wakuu wa shule za upili nchini Kenya, taasisi hazikupokea kiasi kamili cha mgao wa fedha mhula uliopita, jambo linaloonyesha pengo kubwa la ufadhili linalotishia kuathiri ubora wa elimu na uendeshaji wa shule.
It is just that at the end of the year we find that we have a deficit. Like I said, like last year we got a deficit of 7,000 for last year.
Mgogoro unazidi huku makadirio ya bajeti yakionyesha upungufu mkubwa wa fedha za uendeshaji wa elimu, bilioni 1.8 katika elimu ya msingi, shilingi bilioni 21.8 katika elimu ya sekondari ya kutwa bila malipo na shilingi bilioni 18.8 kwa shule za sekondari msingi, huku hali hii ikizua wasiwasi kuhusu uwezo wa serikali kufadhili ipasavyo programu muhimu za elimu katika muhula huu. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Naam, tukitoka Nairobi tuelekee kaunti ya Uasin Gishu. Kaunti ya Uasin Gishu inapigwa kurunzi.